Mke wa Rais Mama Rachel Ruto jana alifungua karakana ya kuwanufaisha wafungwa wa kike katika gereza la Shimo la Tewa. Karakana hiyo yenye sekta nne itawasaidia wanawake walioko gerezani humo kukimu mahitaji yao na kupata maarifa ya kuoka keki na mikate, kushona pamoja na kupata maarifa ya kutumia tarakilishi. Karakana hiyo ni sawia na nyingine zinazopatikana katika magereza ya Lang'ata, Meru na Kisumu ambapo zaidi ya wafungwa 200 wamefaidika.
Ya Waluhya burudani, kikundi ambacho chaja mbele yako.
Make you a small website.
We are going to be doing the bread making process. We do, that is the baking process and the pastry process.
Today, Shimo la Tewa Women's Prison joins Lang'ata, Kisumu, Nakuru, Kakamega, and Kitale as hosts of Karakana, extending this opportunity to more women to learn, create, earn, and support their families while preparing for life beyond these walls. This integrated model does not just equip women with skills, it embeds social enterprise principles, turning correctional facilities into incubators of empowerment and economic potential.
The launch of this workshop marks a significant step forward in our collective efforts to align correctional services in Kenya with international standards and human rights-based approaches to imprisonment. As articulated in the Doha Declaration adopted in the 13th United Nations Congress on Crime Prevention and Criminal Justice in 2015, rehabilitation is central to sustainable development and must be at the heart of our prison systems.